ACT Wazalendo, ridhika bado au mjomba umeridhika? Bado. Tuthibitishe kama kweli ni kongamano la vijana. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya. Sasa kweli, asanteni sana. Shukran sana. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar unayesubiri kuapishwa biidhnillahi taala, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu, mwenyeji wetu, mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Magharibi A Unguja Kichama, ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Zanzibar, na kwa namna ya pekee na heshima zote nitambue uwepo wa kaka yetu na bosi wetu Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazurui, naibu katibu mkuu mstaafu. Bado piga makofi tena kwake. Ndugu katibu wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, ndugu mwenyekiti wa chama, haidhuru kiti kitupu, wa mwenyekiti wa chama mkoa wa Magharibi A Unguja, ndugu kaimu katibu wa ngome Magharibi A, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambaye pia anawakilisha vijana Yusra, na vile vile kwa namna ya pekee kwa mara nyingine tena nitambue uwepo wa mwenye chama, katibu wa habari, uenezi na mawasiliano na umma, Mheshimiwa Salum Bimani. Pigeni makofi. Huyu kwenu nyie mjomba, lakini kwangu mie ni pacha wangu tangu tumeanza harakati hizi. Na pia ili kuokoa muda nitambue uwepo wenu nyote viongozi mbalimbali na washiriki wa kongamano hili, itifaki nimeizingatia. Assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kaifanya siku yetu ya leo imependeza sana. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kwanza katuamsha tukiwa hai na wazima, akatuwezesha kufika hapa, lakini akalitia nuru kongamano letu kiasi ambacho limependeza sana. Hongereni sana vijana. Waswahili wanamsemo, wanasema kawia kawia, Magharibi A leo mmefika. Sala na salamu na rehma zake Mola zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mimi naomba kwa niaba yenu, na naamini katika hili mtakubaliana na mimi, Itakuwa si haki kuzungumzia ufungaji kwanza bila ya kumshukuru mwenyekiti wetu na rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Hotuba zake, maana mimi naziita zote mbili ni hotuba. Hotuba ya ufunguzi na baadaye alipokuwa akijibu hoja zenu, kila siku anazidi kutudhihirishia kwamba hichi kichwa Mwenyezi Mungu alikiumba kuja kuiongoza Zanzibar inshallah, na kwamba kazi aliyoianza mzee wetu marehemu Maalim Seif aje aikamilishe Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Tulikomtoa alituambia yeye si mwanasiasa. Tukaambia raha ya siasa ukisha kuingia ngomani utaicheza kuliko wanasiasa. Na bahati nzuri katika hili pia, kama ilivyokuwa mengine, anafuata mwendo ule ule sunna ya Maalim Seif. Sababu mnakumbuka nyinyi, Maalim mikutano yote hasa vikao kama hivi akituambia kwamba yeye siasa halikuwa chaguo lake. Na bahati mpaka kwenye kitabu chake pia kaandika hivyo hivyo kwamba yeye anasema, na mengine alikuwa akitueleza katika baraza tukikaa tukizungumza, lakini katika kitabu kasema mwanzoni alikuwa akituambia ilikuwa hamu yake sana alipokuwa mwanafunzi akitamani awe askari polisi. Sio kama mwenyekiti walijua hiyo. Kwa sababu mwenyewe anasema wakati ule ilikuwa kioo cha jamii, walimu, wanafunzi wengi wakitamani wawe kama walimu wao na wawe walimu, lakini wengine wakiwahusudu askari wa zama zile kwa zile nidhamu zao na usafi, utanashati. Kwa hiyo akasema yeye mmoja alikuwa pengine na kwa height yake kimo alichopewa na Mwenyezi Mungu akitamani. Baadaye akasema akabadilika, na hili ndio kaliandika ndani ya kitabu, akatamani kwamba kwa lugha aliyotumia akasema awe high ranking civil servant, mtumishi wa umma wa ngazi ya juu, sio mwanasiasa. Na ngazi ya juu tungesema labda ni katibu mkuu ya mwisho. Lakini baada ya kumaliza chuo kikuu, mwalimu wake almarhum Sheikh Abu Jumbe, Mwenyezi Mungu amlaze pema, akamteua kuwa msaidizi wake mwaka 75, 1975, na baada ya miaka miwili tu alipomuona uwezo wake akamteua kuwa waziri wa elimu 1977. Hapo ndo ikaanza safari ya kisiasa ya Maalim Seif. Kwa hiyo nilikuwa ninachotaka kusema ni kwamba Maalim kasema hakuchagua siasa, lakini kwenye kitabu kaandika na hotuba zake akisema kwamba baada ya kuingia imemtamkia kiasi, akasema kwamba alijiona kwamba kaoana na siasa, hawezi kuiwacha, hawezi kutoka tena, na akaona jukumu lake ni kusaidia nchi yake na watu wake kuitoa katika dimbwi hili ambalo mwenyekiti shalisema, sina haja kurejea, kuipeleka kwenye mamlaka kamili na neema na haki za watu wake. Sasa mwenyekiti, una bahati hiyo, Mwenyezi Mungu akupitisha kwenye njia ile ile. Hukuwa mwanasiasa kakuleta, hujatuambia bado, lakini mimi ninavyokuona sasa siasa ishakutamkia na unaicheza ngoma kuliko wanavyoicheza ule wakuta. Hongera sana kwa hilo, mpigeni makofi vijana. Na ushahidi wangu katika hili mwenyekiti, maana nakushukuru na nakupongeza, si kwa leo tu, nyote mmeshuhudia kipindi hichi mwenyekiti hajapumzika. Pia mpaka wakati mwingine humuonea huruma, kwa sababu wengine, na hili tunalirejea sana, kulinganisha kila kitu na Maalim. Mwenyewe anatuambia Maalim alikuwa na muda mrefu wa uongozi aliokuwa hana majukumu ya kiserikali, lakini huyu anaingia, tumempa jukumu la serikali, halafu na huku tumempa jukumu la chama.
Lakini alhamdulillah anapiga miguu yote miwili, anacheza kisawa sawa. Na ushahidi mnauona, bwana mdogo kachanganyikiwa. Hawamuoni jamani? Kwa hiyo mwenyekiti, tunakushukuru sana, asante sana. Na tunakupongeza, na naamini katika hili na wasemea wote kukupongeza kwa kazi ambayo unaifanya na hii ya leo ambayo umetufanyia katika kutufungulia kongamano letu. Na wapongeza vijana kwamba kwa kulitambua hilo na kwa kutambua uwezo wa mwenyekiti, hata hamkuweka mtu wa mada, mmeridhika kwamba baada ya uzoefu wenzenu kwamba hotuba ya mwenyekiti inatosha kuwa ndio mada ya kongamano. Sasa baada ya kumpongeza mwenyekiti, niwapongeze na vijana, na hasa vijana wa Magharibi A chini ya uongozi wa mwenyekiti Tozi. Hebu nyanyuka kidogo Tozi hapo. Nyanyuka kidogo hapo. Hebu mpigeni makofi. Asanteni. Kwa niaba yenu nampongeza, napitisha pongezi zangu kwake kwa maandalizi mazuri, mmeujaza ukumbi, watu wamesimama, wengine vijana wamekaa chini nyuma kule. Asanteni sana. Na katika hili nimpongeze Bi Rais kwamba akashirikiana na vijana. Naamini kuanzia leo sasa hii itakuwa mwanzo wa safari wa kurejesha majimbo yetu yote katika wilaya ya Magharibi A. Sasa baada ya pongezi hizo, yangu mie machache tu. La kwanza, tumekuwa tukisema sana kwamba sisi tuna safari, na ndio maana waliodhani sisi tunapambania chama walitunyang'anya chama, tukaambia chukueni herufi tatu CUF. Chama ni watu, mali mwakahama nacho tunacho kwenye ACT Wazalendo. Siku ile kwenye tangazo lile lugha ilikuwa shusha tanga, pandisha tanga, safari. Sisi tuna safari tofauti na wao wazururaji, na wazururaji huwa hawapotei, sababu hawana wanapokwenda eti. Jamani, mzururaji anapotea? Yes, anazurura tu. Kwa hivyo popote anapoelekea ndio huko huko, au sio? Ndio hawa waliokuwepo upande wa pili huko. Lakini ukiwa na safari, unajua wenyewe wanasema manzil, maskani ya unapoelekea, unajua unapokwenda. Wazungu wanasema destiny au destination. Sisi destination yetu ni Zanzibar yenye mamlaka kamili. Na bahati nzuri katika hilo linafungamanika na lile kubwa la kubadilisha maisha ya watu wetu. Leo mwenyekiti kalieleza kwa ufasaha kwamba umeachiwa uendeshe uchumi, lakini umenyang'anywa nyenzo za kuendeshea uchumi. Sikusudii kupita kule kwa sababu sitaki kurejea hotuba yake. Nataka kufunga kwa wachache. Ambalo nataka niliongezea nikwambie, wakati mwenyekiti anasema leo imenijia reflection moja pale, na ndio hii nataka ni share na nyinyi, kwamba tulizoea kusema kwamba huu muungano kwa mfumo huu uliopo sasa ni ukoloni. Lakini mwenyekiti, mie leo nimepata baada ya maelezo yako yale, naona huu ni ahasi ya ukoloni. Hata ukoloni ulikuwa una afadhali. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa yale uliyosema wewe, na ndio nawasaidia vijana kuchambua hotuba ya mwenyekiti katika maelezo haya ya ufungaji. Sababu mkoloni, na sitaki kwenda mbali, nachukua mfano hapa hapa kwetu. Mkoloni Mngereza, hizi nyenzo za kuendesha uchumi na za alama ya dola pia alikuwa nazo yeye Mngereza.
Lakini tofauti ya huyu tulionaye sasa, mkoloni Mngereza hakuchukua nyenzo kisha akatuambia nyie endesheni uchumi. Bado elimu akihudumia yeye, afya akihudumia yeye, mawasiliano akihudumia yeye na mengine, kwa kutumia hizo nyenzo ambazo alikuwa kazichukua zetu sisi. Na bahati nzuri mambo haya ripoti zake zipo. Kinyume na haya sasa, wakati ule nchi vidogo bado vinanyanyuka. Ilipokuwa Zanzibar bajeti yake ina deficit, ina nakisi, mkoloni akitoa kuongezea. Sasa huyu wa sasa huyu si hasa mkoloni, sababu huyu yeye tumeambiwa kachukua nyenzo za kuendesha uchumi, lakini katuachia huduma za kiuchumi tujiendeshe wenyewe. Nyenzo kachukua yeye. Hata siku moja hatujapata nakisi akatuongezea, badala yake tuna rekodi ya kwamba yeye tulipokuwa na chetu kachukua na hakurejesha mpaka leo. Mifano iko hai. Ilipojaribiwa suala la kwamba ati fedha za kigeni ziwekwe katika akaunti ya pamoja katika benki kuu, Zanzibar ikawa imegoma wakati wote wa Mzee Karume. Alipokuja Mzee Jumbe, kuna wakati akasema tujaribu. Hey. Wenzake wakamwambia katika Baraza la Mapinduzi, tena wakati huo kina Maalim Seif wa Baraza la Mapinduzi, kwamba hawa unawapelekea. Wakavutana, kwa sababu Nyerere alikuwa akizitaka sana. Wakati wa Tanganyika ilikuwa hohe hahe, Zanzibar ina akiba ya kutosha fedha za kigeni alizoziacha Mzee Karume. Wakamwambia basi kama ndio unalazimisha haya, wameyasema wenyewe jamani, tupeleke nusu tujaribu kwanza. Wakapeleka. Ukafika wakati sasa Zanzibar inazihitaji, si benki kuu, si ndo pahala pa kuwekea akiba yako tu pamoja, tunazihitaji. Wanaambiwa hazipo, zishatumika. Wakathibiti wale waliosema kwamba ni kosa kufanya kuzipeleka. Kwa hiyo sema sisi si kuongezewa, walikuwa wanachukua chetu, na mpaka leo hayo hapo. Kwa hivyo hili vijana likupeni nguvu kwamba tunaposema sisi tuna safari, safari yetu ni kurejesha mamlaka yetu. So bila hayo hakuna kitakachokuwa. Kama mlivyoambiwa hapo, tutadanganywa kwa upuuzi huu. Mimi ninachosema haya tunayooneshwa haya, mie unikumbusha kina Masudi wanakumbuka mchezo ulikuwa tukionyeshwa katika TV zetu wakati ule, ukombozi wa Mwafrika, kwamba walipokuja wakoloni walikuja na vioo na shanga, watu wakatoa nchi wakawapa, kwa sababu ilikuwa wao vitu vikubwa, shanga na vioo. Vijana nyinyi hamyakumbuki hao, lakini mpaka mchezo uliektiwa hapa. Sasa ndo haya vioo na shanga za leo za bwa mdogo ni hati hospitali, hati sijui skuli, barabara, lakini mamlaka ya nchi mwae kumsikia akitetea. Na kubwa zaidi, kwa sababu mamlaka ya nchi hatunayo, ndio maana maisha yetu hayabadiliki. Njaa kila siku inazidi kwa sababu hakuna nyenzo za uchumi. Ndio maana akaahidi ahadi ambayo leo anaionea mwao hata kuitamka kwamba ataleta ajira 300,000 hapa. Ziko wapi? Kinyume chake sio kaleta, anazipunguza ajira. Kiwanda cha Bakhresa cha maziwa kiko wapi leo? Wale waliokuwa wakiajiriwa pale wako wapi? Si wako mtaani? Waliokuwa wakifanya biashara ya mchanga na mawe leo wanapigwa risasi. Kwa mchanga nchi hii mtu anatolewa roho, kwa sababu kuna mkubwa huko mradi wa kuleta mchanga na kokoto pia wake. Ndio Tudanganyane. Kwa hiyo unachosema sisi tunachopigania na inshallah kitakuwa chini ya Rais Othman Masoud mwakani Oktoba kuanzia inshallah, ni kurejesha mamlaka ili nyinyi vijana, sio sisi, sisi tunamalizika. Nyinyi vijana, mimi kuna wakati nilikuwa naamini haya ni kwa kizazi chetu, kwa sababu nimeanza harakati hizi mwaka 1988, bado chama kimoja, mimi na miaka 17. Leo na miaka 53. Hapa nilipo sitazami tena nafsi yangu mimi, wala sitaki chochote, nawaambia kila siku wenzangu. Lakini ile dhamiri niliyoianza nayo haijabadilika na inshallah haibadiliki mpaka nitatiwa kaburini. Leo naipigania nchi yangu, lakini nakupigania na nyinyi. Sasa itakuwa ajabu kwamba mie na mjomba Bimani na Nassor Mazurui na Mheshimiwa Othman Masoud sie tukupambanie nyinyi, alafu nyie mkae mnangoja hati mletewe kwenye meza sahani. Mtakuwa watu ajabu sana. Kwa hivyo tunayapigania yenu ili tufike pahala mpate kuishi katika nchi yenu maisha ya kistaarabu. Kila mtu ana ajira heshima, anatoka nyumbani asubuhi anakwenda kwenye ajira, anarudi anapata muda wa kupumzika, anapata chakula cha kumtosha, anakidhi mahitaji yake yote, anaweza kusomesha familia yake, akiumwa anaweza kujitibu, na ana savings kila mwaka and holiday, akipenda ndani, akipenda nje ya nchi. Tunataka tufike huko, tufike pahala, sio achilia mbali sana ID, kwamba pasipoti nchi iwe kama vile unataka unga we ukiitaka, sio unga ngano, kwamba pasipoti pia imefanywa kwamba ni fursa. Pasipoti haki yako. Kwa hiyo ifike pale kila raia awe na pasipoti yake na maisha yanakuwa mazuri. Akiamua kwenda holiday anakwenda holiday, anatoa pasipoti, tena anabeba pasipoti yenye heshima. Akifika popote anapigwa saluti kwamba wewe Mzanzibari. Haya ndio ambayo tunawatakia nyinyi. Kwa hiyo sema kwa sasa ni ahasi ya mkoloni. Vijana mna wajibu wa kupambana. Ikija ikifika pale ikamalizika, maana sasa hivi inaning'inia kwa uzi mwembamba, Mwenyezi Mungu apishe mbali. Ikija ikimalizika hii, mtakuja kuumia nyinyi na vizazi vyenu. Sisi tumetoa mchango wetu na historia haiwezi kufutika. Sasa wewe ukidhani kwamba leo ni kuhusu kudanganywa kwa maslahi yaliyokuwa hayapo, utakuja kufika pahala hapa ni Waswahili, utakosa mtoto na maji ya moto. Uje ubakie kusoma historia tu, alikuwa kwa fulani hapa, alikuwa kwa fulani, walipambania, wewe umeacha. Ndio haya yanayowakumba wenzetu duniani. Hilo la kwanza. Wito wangu kwa vijana, simameni muitetee nchi yetu. La pili, kwa ufupi, nimesema hapa kwamba tunapigania nchi yetu na tunazungumza na nyinyi vijana. Kama kuna alama, na hii pia inatumika kulaghai vijana sana siku hizi, na hili vijana wa Kizanzibari wazalendo, msipoamka mtakuja kujikuta pabaya, kuletewa balaa la Simba na Yanga hapa ndani ya nchi. Mie nimekuwa miaka yote sijapata kuona matawi ya Simba na Yanga Unguja na Pemba, na yashuhudia sasa. Hii msifikiri bahati mbaya. Wenzetu wana malengo kukuondoeni nyinyi katika mambo ya msingi, na ndio maana leo tumefikishwa pale, of course si peke yetu, maana na wao wamejaa, kwamba leo siku ya mechi ya Simba na Yanga watu wote wako kwenye vibanda kama vile uko waliko kwao.
Kwamba wewe unaacha shughuli zako. Nchi hii hatujapata kuyaona, lakini makubwa yanayowahusu katika nchi yenu hayo mnapotezwa. Sasa mimi nataka tupige hapo hapo. Wewe upende mpira sana, na mimi sikulaumu ukipenda mpira, lakini jiulize wewe kijana, Zanzibar isiokuwa na mamlaka kamili, huo mpira unakwenda kuucheza wapi? Juzi tumefanywa vituko vya mwaka vya karne havijapata kuonekana hapa. Ndio vituko vya maigizo na usanii wa bwa mdogo hivi. Niliuliza kwamba unatufanyia usanii kwamba umezindua jezi ya taifa ya Zanzibar, tena akavutwa na mavideo anatia goli na yeye hodari kwa pozi, kwa pozi, oho, lakini humu hamna kitu. Kwamba anazindua jezi ya taifa, tukamuuliza hii jezi ya taifa inakwenda kuvaliwa wapi? Hiyo Zanzibar manake timu ya taifa haishindani kwenye ligi za ndani. Hajaoni pata kuna timu ya taifa inacheza ligi za ndani hiyo. Sasa kituko mwaka huu utaambiwa katika ligi Zanzibar Heroes inacheza katika ligi tangu lini? Wewe kama kweli una uchungu wa Zanzibar, unaijua Zanzibar, unawapenda vijana wa Zanzibar, pambana basi, pambana vijana wetu tawala, umwambie tunataka uwakilishi wa Zanzibar, kwa sababu michezo si swala la muungano. Zanzibar iwe mwanachama wa CAF, Zanzibar iwe mwanachama wa FIFA, timu ya Zanzibar Heroes ikacheze michezo ya kimataifa. Na leo nyie mashahidi wanajisifia mafanikio ya michezo kule. Mastaa wa hiyo timu yao kule ni nani? Na wauliza nyie vijana. Sasa fikiria, imagine ingekuwa vijana wale wamevaa jezi ya bendera ya taifa la Zanzibar, wanakwenda kuiwakilisha Zanzibar. Tunawakilishwa CECAFA tu hapo, unaona hamasa za Wazanzibar. Kwa hiyo wanasema badala ya kutuletea madawa ya kulevya, maana hii Simba na Yanga mimi naita madawa ya kulevya kwa hapa Zanzibar, kutulaza. Kama kweli wanapenda mipira, kama kweli wanapenda vijana wa Zanzibar, apambanie hilo ili kijana leo tuna vijana wetu hapa wana skuli, wamefungua academy za kufundisha watoto football, lakini mwisho wanangoja waje wachukuliwe timu za nje. Hawawezi kulichezea taifa lao, taifa lao halitambulikani. Ndio nchi mnayotaka vijana hiyo? Kwa hivyo tunachosema hili likataeni, hili la kuletewa klabu hapa mkababaishwa, ambizaneni huko mitaani, muamke, kuna lengo ndani yake. Sisi tulipokuwa vijana, mimi mambo ya mpira hajapata kwa mambo yangu, lakini ilipokuwa ushabiki umeiva nchi, ilikuwa timu za Zanzibar hapa. Mimi nasoma Ilsalasi, nasoma Lumumba, inavuma hapa Malindi, Small Simba, Kiski, Miembeni, kila mtu siku ya mechi ligi inavuma hapa. Leo wameziua klabu zote kwa sababu ya siasa zao za kijinga. Badala yake tumeletewa kila kitu sasa, mpaka klabu tunaletewa za mtawala. Vijana amkeni, usifate tu shangwe. Maana kuna shida ile zamani, siku hizi hayapo. Ilipokuwa harusi kulikuwa kuna beni. Sasa ile ikipita mtaani wanajua kina Masudi, maana ilikuwa inatokea kwa Haji Tumbo, ama inatokea kwa Haji Tumbo au inatokea Kundemba au inatokea pale Mwembe Likunda na pale Mwembe Kisonge. Siku ya harusi likipigwa beni anapelekwa mtaani barabarani, kila mtu hata alikuwa hajaalikwa harusi yumo katika beni naye. Sasa lenye sehemu kaingia katika shango ya beni tu. Ulizeni hii harusi ya nani? Inakuhusu? Imetimia halali? Alafu ndio ingie ngomani.
La mwisho, nimesema mada yenu hapa ni ushiriki wa vijana katika harakati za kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Mimi nalotaka kuwaambia, panatakikana kazi ndogo sana tu, lakini panapo majaliwa biidhnillahi taala 2025 pazia la mabadiliko linafunguka ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Mwenyekiti katuambia hapa akimnukuu Mzee Rukhsa kwamba kila zama na nilikuwa nikikwambieni, nilikuwa mkifanya maskhara ni labda nikikwambieni kila siku, hawa kwa chuma hichi watamkumbuka Maalim Seif, hawa kwa chuma hichi watamtamani Maalim Seif afufuke 2025. Nasema hatutanii. Mwenyezi Mungu atuafikishe, atupe nguvu. Mimi katika jambo naloliona ilikuwa ibra kubwa, Magufuli kamleta bwana mdogo aje aizike aiue CCM tuifukie, arudi kwao na CCM yake, aiwache Zanzibar na mamlaka yake chini ya Rais mzalendo mwana kindakindaki Othman Masoud Othman. Na nyie mmeshuhudia miaka yake yote hii kapendeza, sio kwetu tu, na hili wanasema wenyewe, hata bado itamvaa zaidi Oktoba 2025 tukijaliwa. Wanasema wenyewe kwamba huyu lakini jamani, mbona hapendezi? Labda atapendeza wapi? Huwezi kuingia kwa dhulma, kukanyaga damu za watu, Mwenyezi Mungu akakupa nuru. Hakuna kitu hicho. Leo unakaa katika vibla vya misikiti unatuhubiria amani, wewe hata siku moja umewahi kutoa kauli wewe kujutia yaliyofanyika 2020 wakati wewe unaingizwa madarakani? Umewahi kumsikia hata siku moja nyinyi? Sasa tatizo la hawa, nakwepa kutumia hilo neno kwa sababu badilisha kidogo. Hawa wanaotumiwa ati wakampigie Fatiha. Mimi huwauliza nyinyi, mnafikiri huyu Mungu mjomba wenu? Maanake ujinga wa mwisho mtu kudhani kwamba ati fulani anapendeza sana na mashungi na maghasia, kwamba ati ndio dua yake inapokelewa. Yeye nawe unaombewa, nyinyi mnasimamia kiasi gani aliyoyataka Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu akupokelee dua zenu nyie? Huwezi wewe ukaenda ukaomba dua ya kuiombea dhulma, Mwenyezi Mungu akaikubali, itakwenda kinyume na maneno yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si dhalim. Mwenyezi Mungu moja katika majina yake ni Al-Haq. Kwa hiyo wacheni kujidanganya. Wewe ita hao wanaokuita huko, unawaita huko, nenda kwenye panga, kila balaa fanya. Safari ya CCM unaihitimisha na jiandae kuondoka. Wazanzibari wameamua. Na nikwambieni vijana, mimi kila nikimsikiliza mwenyekiti wetu namuona Lee Kuan Yew wa Zanzibar. Mnamjua Lee Kuan Yew? Lee Kuan Yew ndiye waziri mkuu muasisi wa taifa la Singapore. Lee Kuan Yew ndiye aliyeibadilisha Singapore kutoka dimbwi la umaskini na ufukara walioachiwa, akaitoa dunia ya tatu mpaka akaifikisha dunia ya kwanza. Na kwa fahari kubwa akaandika kitabu The Singapore Story From Third World to First, yani hadithi ya Singapore kutoka dunia ya tatu kwenda dunia ya kwanza. Mimi namuona hivi, na Mwenyezi Mungu ya Rabbi na saa hizi aipokee dua yangu Kwamba 2025 tutamwapisha Mheshimiwa Othman Masoud kuwa rais wa Zanzibar. Inshallah 2030 tutampa kipindi cha pili. 2035 inshallah, maana yeye si mvunjaji wa katiba wala si mng'ang'anizi. Tutapomwambia Mwenyezi Mungu akituweka hai kwamba sasa pumzika, na kiona hivi kitabu kilichoandikwa na Othman Masoud Othman, The Zanzibar Story from Third World to First. Ndio maana nasema mimi nikimtazama namuona Lee Kuan Yew wa Zanzibar, sio huyu wa maigizo wa masoko yanayotoka maji ya karo chooni akaingia kwenye embe tukauziwa tukapata kipindupindu. Maana Mwenyezi Mungu anavyoadhirisha hata mwezi haukutimia. Video tunavutiwa tunaona maji yanatoka chooni yanakuja kwenye embe tunauziwa, tunaishia kwenye vipindupindu. Pole Sheikh Nasr ya. Maana kazi inakuwa kubwa. Kwa hivyo yeye tumwache na maigizo yake. Tunataka rais mwenye dira. Tunataka uongozi wenye dira. Tunataka Zanzibar ambayo itatoka katika balaa aliloleta CCM kutupeleka kwenye Zanzibar yenye neema, Zanzibar yenye mamlaka kamili chini ya rais mwanakindakindaki wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mtamuunga mkono Mheshimiwa Othman Masoud Othman? Tutafanya naye kazi. Tutaingia mitaani kuhakikisha ushindi 2025. Tutaulinda ushindi wetu Oktoba 2025. Hebu waliokuwa tayari mkono juu. Sasa baada ya kusema hayo, natamka rasmi.